Sheria anasema baada ya imamu kusahau takiwa awambie subhanallah, kumbushe, lakini wote wamesahau. Kama watakumbuka baada ya kutoa salamu, wajatoka katika misikiti bado, shapita dakika 5 10 hivi, washakumbuka, takiwa imamu arudi alete raka ile ambayo imepungua moja, alafu atoe sujudu sahau kabla ya salamu.
Moja.
Lakini kama umekumbuka bado kutoka katika misikiti, ushapita kama dakika 20 hivi, yani muda mrefu zaidi ya dakika 10, mtu atarudisha sala zote. Kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi Dhul Khuwaisira ni maarufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala ya rakaa 4 kasalisha rakaa 2, baadaye akatoka kaa sehemu, mtu alikuwa mkono wake kubwa hivi, radhiallahu anhu, sahabi, kwambia Mtume Allah, kwani Allah sala amepata wahi ndani ya sala, Allah sala kapunguza?
Pili.
Sema hapana, bora wewe tumsalisha leo rakaa 2 badala ya rakaa 4.
Kwa hata Mtume mwenyewe aliwahi kukosea.
Naam, hadithi ya Bukhari na Muslim. Mtume kamuuliza Abubakar na Umar, hao waziri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waziri wa kwanza, waziri wa pili. Kamuuliza Abubakar na Umar, kule anasema huyu mimi kusalisha rakaa 2 badala ya 4, nasema yeye.
Allahu Akbar.
Mtume kaenda hapa hapo kaleta mbili ambayo impungua na kasujudu kabla salamu. Baadaye akasimama akasema, enyi watu, ayuha nas, innama ana bashar ansa kama tansau, mimi binadamu naghafilika kama nyinyi, kama mimi naghafilika msahau, kumbusheni. Sasa sahaba Mtume sallam wamesahau, yani Mtume kasahau, lakini wao hawajakumbusha. Kwa nini? Wanafikiri Mtume kapata wahi, wahi bado hajakatika. Lakini leo imam kasahau, hatuwezi kunyamaza, lazima tumkumbushe.
Asante Sheikh.
Na yuko hadithi nyingine Mtume kasalisha sala watu rakaa 5, kazidisha moja ya 4. Bukhari ipo. Naam.
Akafanyaje hapo?
Kasujudu baada kutoka, baada kumaliza Mtume rakaa 5, kasujudu sujud sahau tu pamoja. Hajaleta kitu. Maana hii ziada ipo, kasujudu sujud sahau.
Okay.
Umeelewa?
Sawa.